Wa Bohari ya Dawa, timu ya Bohari ya Dawa, mkuu wa kituo cha Dodoma, mkuu wa kanda, mkuu wa bohari hii ambayo tupo, na nimtambue pia na mwanahabari mwenzetu, msemaji wa MSD, dada yangu Eti Kusiluka. Nafurahi sana kuwa hapa leo, nafurahi kuja katika moja ya miradi mikubwa inayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inayotekelezwa kwa mafanikio makubwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sote tupo hai, ametujalia afya njema, na leo tumekutana hapa kwa mara nyingine kwa ajili ya taarifa ya msemaji mkuu wa serikali. Naomba mpokee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anawashukuru sana, anawapongeza kwa namna mnavyofanya kazi, anawashukuru kwa namna ambavyo mnashirikiana na serikali katika majukumu mengi. Natambua kwamba tumetoka katika maadhimisho ya sherehe za wakulima Nane Nane, mmefanya kazi kubwa na serikali imefurahi kuona kwamba yale ambayo Watanzania walipaswa kuyajua wameyajua kupitia vyombo vya habari kwa kazi yenu waandishi wa habari. Kwa hivyo pokeni salamu nyingi za pongezi na shukrani kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo nzuri mnayoifanya. Sasa kama nilivyosema, mkutano huu ni mwendelezo wa mikutano ambayo nimekuwa nikiifanya katika maeneo mbalimbali. Mkutano uliopita nilikuwa Dar es Salaam na leo niko hapa. Leo mkutano wetu utakuwa mahususi kabisa, unajielekeza katika jitihada zilizofanywa na serikali kuimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba, moja kati ya mahitaji makubwa na muhimu katika kusimamia na kuimarisha afya za Watanzania. Kwa hivyo nimekuja hapa leo tufanyie mkutano hapa makusudi, kama ilivyo kawaida yangu. Mimi nilishaacha kufanyia mikutano kwenye kumbi za mikutano, nafanyia mikutano uwandani. Na leo hapa tuko kwenye moja ya maghala ya bohari ya dawa MSD. Bohari hii ipo katika moja ya kanda 10 zilizopo Tanzania ambazo zinahifadhi dawa. Ni moja kati ya bidhaa za afya, ili tukabiliane na changamoto ambayo imetusumbua kwa miaka mingi ya Watanzania kukosa huduma hii kwa ukamilifu. Kwa hivyo tuko hapa Dodoma katika maghala haya ya hapa Dodoma. Sasa hapa kuna ghala la kanda ambalo ndilo hili tupo, lakini pia kuna ghala kubwa, kuna ghala la mkoa huu la hapa Dodoma, lakini kuna ghala kubwa la kanda, na ghala lililopo hapa ndio ghala kubwa kuliko yote. Kwenye maelezo yangu mtapata taarifa za kina juu ya mfumo uliowekwa na MSD katika kufanya uwekezaji huu. Naomba nitumie nafasi hii katika nafasi ya mwanzo kabisa kumshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuifanya sekta ya afya kuwa moja ya sekta za kipaumbele. Mheshimiwa Rais ameifanya sekta hii ya kipaumbele kwa sababu anatambua wananchi wasio na afya bora ni wananchi wenye mashaka, na hata mipango mingine yote tunayoipanga haitawezekana kama hatukusimamia vizuri afya za Watanzania. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais tangu mwanzo kabisa akiwa anafungua Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2021 aliweka ahadi ya kuboresha sekta ya afya. Na hapa tulipo tupo katika moja ya afua ambazo serikali ya awamu ya sita imezitekeleza katika kuimarisha ama kuboresha afya za Watanzania. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake makini, mahiri na uliobeba maono na dhamira ya dhati ya kuwahudumia wananchi. Sote ni mashuhuda wa miradi mikubwa iliyotekelezwa na inayoendelea kutekelezwa na serikali katika maeneo mbalimbali nchini kwa lengo la kuboresha huduma na kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Naomba pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuwa sehemu ya safari hii muhimu. Sasa kama nilivyosema, leo tutazungumzia hasa kwenye eneo la upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Ndugu zangu waandishi wa habari, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi kote nchini, hatua iliyoongeza uwezo wa hospitali na vituo vya afya kutoa huduma bora kwa wananchi. Na katika kufanikisha hili, serikali imeitumia bohari ya dawa MSD, hiki ni chombo cha serikali katika uzalishaji, ununuzi Utunzaji na usambazaji wa bidhaa za afya kwenye vituo vya afya vya kutolea huduma za afya vya umma na vile vya binafsi vilivyoidhinishwa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo MSD haifanyi kazi tu na vituo vya afya vya serikali, lakini pia vya watu binafsi ama vya wadau wanaoshiriki katika kazi hii ya utoaji wa huduma za afya. Na katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya 6, MSD imeongeza vituo vya kutolea huduma za afya vinavyohudumiwa na MSD. Sasa ndugu zangu, inawezekana tukawa tunasahau. Bohari ya dawa ilianzishwa kwenye mwaka 1900 kama 93, 94 ndio ilianza. Mwaka 93 ndio ilianzishwa, 94 ndio ikaanza kazi rasmi. Safari ya taasisi hii imekuwa ngumu sana wakati wote. Sana. Mimi nakumbuka mpaka kuna wakati kulikuwa kuna mijadala tena kwenye majukwaa rasmi na muhimu ya kuifuta hii taasisi kwa sababu ilionekana haina msaada kwa wananchi. Lakini serikali kwa sababu inatambua umuhimu wake haikuifuta, imeendelea kuiboresha hatua kwa hatua. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, ndo hasa ambacho mimi leo nataka tuzungumze. Leo hii MSD ya mwaka 1994 na ya leo ni mbingu na ardhi. Ni vitu viwili tofauti. Nina uhakika leo wale waliokuwa wanapendekeza tuifute hii taasisi, leo watakuwa ndio watu wa kwanza kupambana na mtu yeyote atakayethubutu kusema tuifute. Imefanya kazi kubwa, imepanua mtandao wake, imeongeza idadi ya watu inaowahudumia, imeongeza upatikanaji wa bidhaa zinazowafikia Watanzania na zinazohitajika kwenye vituo vya afya, na pia imeongeza ubora wa huduma kwa wananchi. Sasa katika miaka 4 pamoja na safari yote kutoka mwaka 1994 mpaka mwaka 2021, MSD ilikuwa inahudumia vituo 7095 hadi kufikia mwaka huu tunaoumalizia, ambao sasa tumeanza mwaka mwingine tuliomaliza 24 25, idadi ya vituo vinavyohudumiwa na MSD ndani ya miaka 4 tu peke yake vimeongezeka hadi kufikia vituo 8776. Tumeongeza vituo vipya 1681. Na ndio hapa tulipo, tupo katika moja ya vituo vinavyotoa huduma kupitia MSD kati ya vituo 10 vilivyopo ndani ya nchi yetu. Sasa katika kanda hizo 10, Dodoma ni mojawapo, nyingine ni Dar es Salaam. Tunatoa pia kule, tuna kituo kule Mtwara na kwenye tumejenga gara kubwa huko mbele nitawaambia, gara kubwa kama hili, lakini hili ni kubwa zaidi. Tuna kituo Mwanza, tuna kituo Tabora, tuna kituo Kilimanjaro, tuna kituo Tanga, tuna kituo Kagera, tuna kituo Mbeya, tuna kituo Iringa. Sasa inawezekana wengine hawanielewi naposema vituo. Zamani usambazaji wa dawa ilikuwa wote wanaohitaji dawa lazima waende Dar es Salaam. Kwa hiyo kulikuwa kuna msongamano pale. Na kwa sababu ya msongamano huo na kutowekeza ipasavyo kwenye mifumo na usafirishaji wa huduma, kulikuwa na changamoto kubwa ya vituo kupata shida kupata dawa na vifaa tiba. Na matokeo yake ziko zahanati zilikuwa zinaagiza dawa kutoka MSD na hawazipati. Ama unaziagiza leo unazipata baada ya muda mrefu. Hatari yake ni kwamba baadhi ya dawa zinaharibika, zina expire kwa lugha ambayo watu wengi wamezoea kuisema, kuwa hazifai kwa matumizi. Sasa serikali imefanya uwekezaji huu mkubwa, na sasa tunavyo vituo 10 ama kanda 10, na hii ni mojawapo. Sasa mafanikio tuliyopata ni yapi? Katika miaka hii minne MSD imefanikiwa katika kutekeleza majukumu yake kwenye maeneo yafuatayo. Kwanza ni ununuzi na usambazaji wa bidhaa za afya nchini. Kwenye kipindi hiki serikali kupitia Wizara ya Afya imewekeza takriban shilingi bilioni 642.1 kupitia MSD kwa ajili ya ununuzi wa bidhaa za afya za vituo vya kutolea huduma nchini. Na kwa mwaka wa fedha wa 2024/25 serikali imetoa shilingi bilioni 196.3 kati ya bajeti yote iliyokuwa imetengwa ya shilingi bilioni 200, ambayo ni sawa na asilimia 98, na hii fedha imetumika kununua bidhaa za afya, dawa, vifaa tiba. Nalisema hili ndugu zangu kwa sababu huko tulikotoka Tumekuwa tukitenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa dawa, lakini upatikanaji wake wa fedha mara nyingi ulikuwa unakuwa asilimia chache sana. Tumefika asilimia 98, kasoro asilimia 2 tu, na zenyewe zina sababu tofauti na pengine kukosa fedha, sababu zingine. Tumejitahidi sana, tumepiga hatua kubwa. Nini sababu? Ni kwamba sasa hivi serikali imeamua kusimamia ipasavyo eneo la afya, watu wapate huduma za afya vile inavyo.